Impamvu uriya muntu aracari hanze njyewe ntago nzizi.
Umukongomani mu ndimi zitandukanye zirimo Ikinyarwanda, Igiswahili ndetse n'Ilingala yashinje Apotre Paul Gitwaza ndetse n'abandi bapasiteri bo muri Zion Temple kuba baramwambuye amafaranga agera kuri miliyoni 22, ni uko yavuze ko ari amadolari agera ku 22,000 by'amadolari, ndetse akavuga ko bari batangiye gukorana bizinesi yo gucuruza amabuye y'agaciro arimo zahabu ndetse na diyama. Gusa ibi byose itorero rya Zion Temple ryabyamaganiye kure, ndetse rivuga ko uyu mugore ari guharabika umukozi w'Imana Apotre Paul Gitwaza, ndetse bakaba baratanze ikirego muri RIB, kikaba kiri gukurikiranwa. Amajwi y'uyu mugore rero twagezeho niyo tugiye kubagezaho mu ndimi nyinshi zitandukanye zirimo Ikinyarwanda, Igiswahili ndetse n'Ilingala. Reka tumukurikire tumwumve uyu mugore ukomeje guharabika ku buryo bukomeye cyane Apotre Paul Gitwaza.
Ku majina mi naitwa Salukombo Faruda Mamisa. Niko nationalité rwandaise, j'étais la nationalité congolaise. Nikalomba bwene gihugu kwa Mheshimiwa Rais, nyakubahwa Mheshimiwa Rais wa nchi ya Rwanda, akanipatia bwene gihugu hivi nisha kuwa nationalité rwandaise. Na mshimie kwanza tena tena, nasema merci kwake mara, mara mia moya kabisa, ni mzazi namshukuru sana. So kwa ufupi, mie niko na kesi. Kesi yenye niko na yo inamaliza miaka, ni kesi ilianza depuis le 9/9/2015. Ile kesi nilikutanaga na bapastere ba Muzayoni Temple, pastere uitwa Apotre Gitwaza na undi uitwa Rwigema Gade, undi uitwa pastere Rugwizangoga. Bote ni bapastere ya pale kwa Gitwaza. Tulipokutana nabo bakakuya hapa Gisenyi, bakaniambia banataka tuchange franga ya nini ya kapitale tufanye buchuruzi ya majiwe bugoko bwa diama na zahabu. Sababu mimi niko Mkongomani, batanitumikisha nikwe naenda kwetu Kasai nilete diama mpaka mweroporo ya Goma, kisha abo bataikamata baipeleke mpaka Kigali, iende Bruxelles ubie Belgique, junjo kwenye bale ba apotre biko na bakastoma. Tukaanza ile business, tukachanga franga. Kwa upande wangu nikaleta montant ya valeur ya 22,000 dolari nikatia chini. Kwa upande wao wakakuya na 50,000 dolari yenye ko scotché mu emballage, mais sikuyona na macho. Tukafanya ile connaissance. Après connaissance tukashuka nabo Goma, tukavuka tukaenda kuuza ile dhahabu na diamond. Tulipoileta transit wapi? Kigali. Imefika Kigali, tunaingia paka mweroporo ya Kanombe. Kanombe, Apotre Gitwaza anasema yeye anaenda wapi? Anaenda Belgique, njo kwenye atapata baklia wa kuuza ile Mali. Kwenye alienda, nikamwambia papa, ava wende uniachie nini petit écrit masezerano ya kuonesha kama kweli franga zangu mumezichukua na tumechanga na tunafanya business pamoja. Wakati nilikutana na Apotre Gitwaza, tulikutania naye Kampala. Kampala nilikuwa naenda langula viato, nilikuwa na fournir viato msoko ya Kadeko Goma, fasi wanaita Entebbe Road. Nilipofika pale ni maizine, batu mingi ba businessman banakutania pale. Mie sasa Kiganda sikijue na Anglais sijue. Walipoanza ni questionner ma nani ma prix pale mkiganda na anglais, njo ule papa akanisaidia kunifasiria mkiswahili na mfransa. Nikaambia niko Mkongomani, kamuonesha na vyangombwa vya Kongo kiagie narindi kukoresha vyangombwa vya Kongo. Basi ndo tukacréer connaissance, akanipa carte visite yake, kaniambia madami, uniite ukifika Gisenyi, mimi napenda tufanye business, naona uko sharp na uko businessman, kuko business napenda tufanye mie na wewe. Nasema sawa papa, merci. Nikamaliza vyangu nikakuya kwangu Gisenyi. Nilipofika après une semaine, j'étais obligé kuita nani ile numéro yenye Apotre Gitwaza alinipatiaga. Nikaiita. Nilipoiita akaniambia atakuya nitembelee pamoja na benzake ba apotre bageni batanifikie.
Deux jours après akakuya na gari yake, muko ndani ba papa batatu, yeye na mwingine pastere mwenye wanaita Rwigema Gade na pastere mwenye wanaita Rugwiza Ngoga. Balipofika kwangu tukaikala, bakaniambia mama, tunapenda tupange business. Business gani? Business tunataka tukutumikishe juko mkongomani ukwe naenda wapi? Kongo Mbujimai, ulete diama na or. Nikaambia sawa, haina problem, tufanye haye, munipe basi ile kazi, niko tayari kuitumika kule njo kwetu. Kama ni juu ya diama kwetu Lubumbashi zinayala, Mbujimai zinayala, ndazipata. Bakaniambia tunataka changa mutungo, balete yabo kapitale na mi yangu kapitale, tuchange tufanye le business. Mubyukuri nikakuwa oblige kuuzisha mabien yangu, nikauzisha nyumba, nikauzisha gari, nikapata valeur ya 22 millions. Nilipopata valeur ya 22 millions, nikaita ule papa. Papa akakuya ye nani Apotre Gitwaza pamoya na Rugwiza Ngoga ndetse na Rwigema Gad. Bakashuka tena Gisenyi, tukakutania tena hapa chini Corneste kwa Mabete. Tulipokutania pale tukaikala mkabingaro, tukapanga tena ile business yetu. Nikatia franga zangu chini 22,000 dollars, nabo bakaleta zabo bakaniambia ni 50,000 dollars ziko scotché deja zilikia ziko ambale, me nikaona tu ni colis banatosha mugode ko scotché. Balipozitia pale na mimi nikatia zangu, bakaniambia mama, tuvuke twende tulangule sasa nini ile dhahabu. Bya kwenda Lubumbashi ni mbali, tunapata mutu mwenyeko na dhahabu Goma na iko na nini na diama. Tukavuka nabo pamoya, tukaenda tukalangula, tukarudia ile mali tukapanda na yo mpaka Kigali, destination Chez Lando. Tulipofika Chez Lando, apotre akatuambia tukamate vya kukula na vya kukunywa. Ilipoenea desert, akasema ile mali yeye iko na bakastoma ya kuiuza Belgique. Akakamata rugendo ke mali inaenda inje. Tulipoingia mweroporo kusema tunamsindikiza, mie nikamwambia papa, we ule unaenda inje na mali yapata hapa na unaenda na franga yangu ya hii kimo, ilikuwa mzuri unifanyie petit écrit tutumike saa batu benye tulisoma. Akaniambia madami, hakuna problème. Rwigema Gade, kamata kartasi na bike uandikie huyu mama masezerano kugiti kyanje. Ule papa kaniandikia masezerano, turi kumwe na bari ya bapastere. Tukamaliza pale, papa akapanda ndege, tukarudia. Niliporudia nafika Gisenyi, naanza itele manimero après une semaine, mubote batatu hakuna tena nimero yenye ilikuwa inapita. Nilikuwa obligé nianze fanya maavis de recherche na batafuta kukanisa yabo pale ku Zion Temple Kigali Mugatenga. Minafika pale bananiambia baba pastori bagiye bari hanze mu mahanga nago bari mu Rwanda. Narudia kwetu tena Gisenyi, nilikuwa obligé nitie plainte, nikaingiza kirego ku migration na ku polisi yetu ya Gisenyi. Ile plainte bakaitransfere Kigali muri muedikota ku polisi. Ile wakati ribu ilikuwa yaanza, nikaanza kuburana na aba bapapa, c'était année 2016. Oro balibebaka franga yangu le 9 9 2015, valeur ya 22,000 dollars. Niko na masezerano na bimenyetso bifatika byose niko nabyo. Dossier katoka pale ku polisi, bakatumikisha mpaka na polisi Interpol pour que balete apotre kumutosha inje kumuleta mu Rwanda. Alipofika akakuja kama mfungwa, wakaniita. Nikafika pale nikamkuta pale yeye na Rwigema Gad. Bakatosha dossier pale bakaituma kurukiko ya Kagarama. Kurukiko ya Kagarama tukasamba. Apotre Gitwaza katia mikono yulo akasema yeye hayue ile kesi na hanijue, aliasistaka tu ile œuvre sawa vile témoin, lakini hanijue. Akasema mwenye kichwa ya ile dossier mwenye nilipeana naye franga mwenye alinifanyia masezerano ni Apotre Rwigema Gad. Sa tulikuwa ku polisi pale ku polisi ku niveau ya Edikota, alikanaka akasema yeye hanijue itanangiza umusazi, akakana kabisa catégoriquement. Polisi katosha dossier Lakini ikatia mkazo kungambo ya Rugwiza Ngoga, ya Rugwiza ya nani ya Rwigema Gad. Bile byote vilifanyika paka na vipimo, bakatupima baangalie, bakakuta masaini zetu ziko kwa ile masezerano. Shie bote balitupimaga bakakuta saini zetu za mikono ziko kwa ile masezerano. Pale pale polisi kaniambia, mama, wende twabonye ikimenyetso kifatika. Bakatuma dossier murukiko. Dossier ilipofika murukiko ya Kagarama, kufika kule tena apotre akasamba tena akasema yeye anakubali kwamba alionaka ile œuvre kama vile témoin, lakini yeye na mie hatukupeana franga na hakutia nyandiko kwa ajili ya franga yangu. Ambaye tulipeana naye franga ni Rwigema Gad mwenye aliniandikia masezerano. Mwakokanya bakatia dossier ku Rwigema Gad. Rwigema Gad bakabafunga byo mugateganya. Kubafunga byo mugateganya un mois et une semaine, mwezi na juma moya. Après pale dossier katoka tena kurukiko ya Kagarama, tukasamba pale mara tatu mu détention, nikakamata na maître avocat, maître avocat kakwa naenda nisambia pale, bali baretaka bote byo mugateganya. Ya alifungiwa kabisa mwezi na semaine moya, GITWAZA na Rwigema Gad. Rugwizangoga hakuonekanaka, alitorokaka parti disparu jusqu'aujourd'hui hayaonekanaka. Ndiyo tukafika kukagarama. Après pale tukasamba pale mara mbili mu détention. Ile mara mbili niko na gagner tu procès, mina bapiga chini juu ma preuves zenye ziko tangible zote nilikuwa na zo. Après bakatransférer dossier kurukiko ya Kabambi ya Nyamirambo, tukaenda kule nako tukasamba mara mbili, lakini mwa ile wakati tuko na samba murukiko bile bya mugateganya baliliberaka bale ba apôtres, bakasema batakuwa banaburana biko anze kuva kiagie. Apôtre GITWAZA hakuonekanaka tena, tukaanza kuburana tu na nani na Rwigema Gad. Pale murukiko rwa Kagarama tunaburana na Rwigema Gad, kule kurukiko rwa Nyamirambo tunaburana na Rwigema Gad. Mpaka hivi niligagner procès, copie de jugement na cachet imburuza ikatokaka, tukagagner procès, c'était le 10 janvier 2000, 2000, ilikuwa le 10 janvier 2021. Tulianza samba tulianzaka samba février 2016, tunagagner procès le 10 janvier 2020, 2021 hii mwaka. Kia kunishangaza sasa, kwenye mi nashangaa, dunia nzima, Afrika nzima inajua kwamba Rwanda justice inaexiste. Ile ni kitu ya kwanza. Kia pili, dunia nzima inajua kama Rwanda iko na droit de l'homme. Kia tatu, inajua kwamba Rwanda ni nchi yenye ina combattre contre la corruption. Maskini anapata haki yake, tajiri anapata haki yake. Akini mie toka niligagner procès mpaka saa hii niko napasha habari hapa kwa wapasha habari, ule Rwigema Gadi iko inje kandi murukiko balishaka musomera na balishaka mukatira miaka 2 na miezi 7 ya kifungo. Impamvu uriya muntu aracari hanze njewe ntago nzizi. Icya kabiri, kusema nirudishiwe mutungo yangu, nipewe ile droit yangu yenye bale bapastere baliniescroquer, barankoreye ubwambuzi bushukanwa. Harabura iki kugira nibonye ibintu byanje bansubiza amafaranga yanje? Ile ni question ya buri wese. Balikuyaka biko batatu, tuchange nini? Tuchange capital, tufanye business ya majiwe. Bo batakuwa wanaenda, tunaenda Kongo nabo, mi naileta naifikisha Goma, abo banaipeleka Kigali mpaka Belgique, biko na bakastoma kule. Lakini rôle ya kila umoya mi ndasema ilikuwa ni kigundi, haikukuwa kusema ke huyu alikuya na yake rôle na huyu yake na huyu, hapana. Bote balijiunga nguvu moya, bakaleta 50,000 dolari, na mie nikauzisha nyumba na gari nikaleta 22,000 dolari, tukachanga kuchanga, tukauza mali, mali ikaenda, wakaipeleka Belgique kwenye biko na nini na bakastoma. Mwenye alienda wakati unaona bo walikuwa batatu. Umoya kati yabo Apotre Gitwaza njo alituambia anapeleka mali Belgique. Unasikia? Ya naenda na muzigo. Sie batatu tunabakia tunasubiri. Kandi kumasezerano baliandika ile wakati niliwaambia banifanyie maekri, baliandika masezerano ya Kinyarwanda. Kinyarwanda yangu mie ni kidogo. Sikusoma alfabe ya Kinyarwanda, sikusoma orthographe ya Kinyarwanda. Banaandika letre ya Kinyarwanda, banaandika tuhabwe amafaranga na Mamisa angana na milioni 18,208. Aya mafaranga tutayasubiza Madame Mamisa inyuma y'imisi 3. Bakatia mikono na mimi nikatia mkono. Sasa ile masezerano yenye baliniandikia wakati nimewapa hiyo pesa yangu kwamba watarudisha franga yangu baada ya siku 3. Siku 3 imekuwa karibuni miaka 6. Kwa kweli kitu mimi nitalomba, natoa malalamiko kwanza kwa rais numero 1 namba 1, mheshimiwa rais wa nchi ya Rwanda, Baba Paul Kagame. Nione huruma baba yangu. Gisi nilikulomba nationalite ukanipa, na ndo hivi nafukamie ndi hasi ya maguru yawe papa, unipatie justice, nipatie justice mzazi wangu, uniteteye nipate ile droit yangu. Panakosa nini kusudi Rwigema nani Rugwiza Ngoga anipatie franga yangu, Rwigema Gade anipe franga yangu na Apotre Gitwaza anipe franga yangu. Masezerano niko na yo, copie de jugement niko na yo, lakini mpaka hivi bangali inje, banaishi banakula raha ya dunia, mie naendelea kusufrire n'ubukene na muzigo ya watoto, niko nahangaika na franga zangu zimekuliwa na wale ba apotre ba escroc. Papa, unipatie justice. Nashuka chini ya miguu yako raisi, mzazi wetu wa nchi ya Rwanda, nipatie justice papa, nipatie justice, nirudishiwe haki yangu. Rukiko elisha lamula dossier, lakini juu ule mtu afungiwe habataki kumufunga. Juu nirudishiwe franga yangu, sipewe haki yangu, nitabakia kweli amaso gasigaye mukirere. Nilifikaka kurukiko pale Nyamirambo, bakaniunganisha na huissier, niko na nimero yake na mamesaje zake ku WhatsApp. Tunaongea, mimi namwambia huissier, panakosa nini kusudi nirudishiwe haki yangu? Mutu mulisha musomera, mulisha mukatia miaka 2 na miezi 7 ya gifungo, munaniambia ni ngombwa ansubiza mafaranga yanje ihujwe n'indishi ya kababaro na amande ya leta ingie musanduku ya leta itarenze tariki ndakuka. Bile vyote binaandikiwa, niko na madokima zote complet hapa na copie de jugement ni kashe imburuza. Lakini huissier akaniambia, mama, ungoye tunaenda kupeleleza, tuingie mubutaka tuone mitungo yake. Kila mie kuita huissier, huissier ananiambia niongee na presida wa Rukiko. Sami naita presida wa Rukiko Rukuru rwa Nyamirambo, naye niko na mamesaje zake na maapele, mimi naongea naye, ananiambia niongee na maître avocat wangu aende mubutabera bafunge ule Rwigema Gade, kisha njo baangalie mitungo yake baone koma bataisaisir pour que biuzishiwe babitie muchamunara banipatie franga yangu. Njewe nzizera gute niba koko mu by'ukuri ule Rwigema Gadi miaka yenye anamaliza inje kwamba hayageuzaka na mitungo yake aitie mu majina za wengine watu? Niyo mpungenge mfite. Asante sana mpasha habari, nashukuru sana.